Yanaondoa hamu ya tendo la ndoa. Unanielewa kitu naongea? Kwa sababu mtu wakati wote ametoka kazini, kama ni mama anawaza hivi leo ndio tutafananaje. Baba naye anawaza hivi leo nitamkuta kutaje. Ni magomvi, ni magomvi. Wengine mpaka wanatia aibu, wanagombana mpaka mbele ya watoto. Unatuharibia na watoto nao wanapata shepu mbaya ndoa zao. Haleluya. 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 Nisalimie mtu wa Mungu, nisalimie, nisalimie. Magomvi ya mara kwa mara yanaondoa hamu ya tendo la ndoa. Hata ukitukana sana ndio kutatokea mabadiliko. Amen. Tena afadhali usitukane, uende tu mbele za Mungu. Maana wengine ukitukana ndio unamwaga petroli kwenye moto. Kwa hivyo tekokofunda le kugoroka. Yaani ukiendelea na matusi ndio unapaisha. Kuna watu ambao shetani ameunguza fuse kichwani mwao. Hawasikii. Unanielewa kitu naongea? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Yaani namna hii kama tuko pamoja tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kufanya kazi kupita kiasi. Kufanya kazi kupita kiasi. Acha, acha, acha. Wengine watoto wako karibu, mengine sio ya kusema sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, okay. Weka, weka, tutaharibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kufanya kazi kupita kiasi. Tuko pamoja kanisa? Amen. Fanya kazi kwa kiasi. Ukifanya kazi sana sana kupita kiasi, umefika nyumbani uko hoi. Ukilala umelala jumla. Hiyo inawafaa wale ambao akina furumbu. Akina furumbu ni sahihi kwa. Amen. Ndio maana niwaambia jana kuandaa masaa 6, wengine walistuka sana. Masaa 6. Ongale kukuria. Maana masaa 6 manake message ziwepo, si ndio? Hata jioni uko kazini, uko kwenye biashara, unamkumbusha mama kidogo kwamba bwana, mazingira huko, mazingira. Mazingira. Sasa ukimwandikia tu watajua lugha, unaweza kuandika Kimalila, Kisafu, Kinyiha. Amen. Kingoni, Kipale, Kichaga, si ndio? Mama, mazingira, mazingira. Mazingira. Anajua mazingira manake nini? Tuko pamoja kanisa? Kwa mkifika kwenye bustani ile, bustani sijui ya Edeni, mkifika kwenye bustani kule dakika 20 tayari moto umewaka, mnaanza kubandika chungu jikoni kinachemka. Kwa sababu tayari mazingira mmeyaweka vizuri. Kazi kupita kiasi. Kuna watu kazi zao ni ngumu mno. Sasa anafanya kazi kufika kila kiungo kimechoka, kiko hoi. Karibu nina tuko baba soma. Hey! Baba soma. Hey! Kiko. Mkubali kati ng'ombe jamba bana. Ujue kwamba kuna kazi zote hizo zipo. Ameni. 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 Naomba nimuulize baba mmoja, kwa nini ulioa? Kuna baba anaweza kunisaidia kwa nini alioa? Nimekosea Kiswahili? Kwa nini ulioa? Mwingine anamminya mwenzake, sema wewe. Kwa nini ulioa? Sema baba, sema. Kwa nini ulioa baba?
Nilioa kwa sababu nipate ndoa.
Upate ndoa. Unaona lugha za Watanzania nzuri kweli, apate ndoa. Kwa ukienyereji juu huko. Ujiongezage. Bwana Yesu asifiwe. Dada, kwa nini uliolewa? Mama, kwa nini uliolewa? Kwa mama ndio kwenye mtihani kweli. Apate heshima. Kwani alikuwa heshimiwi? Kwa nini uliolewa? Watoto? Hiyo sio kweli. Kwa nini uliolewa? Mbona umenuna? Unafikiri nitakupa mic useme? Kwa nini uliolewa? Kuna mtu anaweza kuniambia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ukweli wa mambo, swala la tendo la ndoa hakuna mwenye hitaji zaidi, wote tunahitajiana. Tunaelewa? Hata tulipokuwa tunasemeshwa kwa mara ya kwanza wa mama tusijikaushe. Ukaanza kuparua chini, wengine wanang'ata vidole. Kwa nini kiela kia kile? Unafikiri nimekosea? Wazo la kwanza wakati anakusemesha nakupenda lilienda wapi? Uliwaza sufuria?
Msemage ukweli, uliwaza sufuria? Uliwaza nini? Nani hii, nani hii? Haya, tunyoshage maelezo. Haleluya! Haleluya! Ndio maana ninasema kama nasema utani, hata kwenye ibada nimegusia kidogo. Watoto wetu wengi wanalalamika. Wengine pengine mmewahi kukutana hapo, yani kijana toka ameniahidi kwamba atanioa, hataka atakwenda kujitambulisha. Tatizo la vijana kutokuwa na haraka ya kuoa ni kwa sababu wanaonja mapema. Sisi kilichokuwa kinatusaidia ni ile pressure, mwenzako anakuwa na hamu na uwe vipi, yukoje, kana ladha gani? Kwa anakuwa na hamu kweli ya kukuoa ila kafaidi tendo la ndoa. Sasa wanaotoa watoto wetu tendo la ndoa mapema, kiobene mfukoni kuja ihano sita ndoa imepanga. Ameonja tayari mchicha wa asali, ana shida gani? Akija hataki kufuata, twende deski huko tukapange mipango, ngomera isani. Atasema ndoa tufunge. Asikiaye naelewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tutoe maonyo kwa watoto wetu. Bangapyupa moto kati baba mpyufya. Mimi nashindwa kuelewa kihelehele kinakuwa wapi na ujasiri unakuwa wapi. Ijua bado hali ngafu kweli nalinga kwegibwa ukone maso kutikali na kwanda maisha mrefu. Lakini sasa hivi ndio maana tunatoka kwenye magari wako za hapa. Akana wasiwasi na umo. Ikusaka tukusaka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja kanisa. Nisalimie namna hii. Ameni. Ameni. Mungu atupe neema na tusaidie. Naomba niangalie kidogo kwa wamama alafu turudi kwenye suala la mazingira. Kwa wanawake kitu ambacho kinachangia kushusha hamu ya tendo la ndoa, kukosa kupendwa na mume wake. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake, enyi waume wapendeni wake. Niliwaambia juzi kwamba ukisema mapenzi mwanamume ni tendo la ndoa, si ndio? Lakini kwa mwanamke ni mahusiano. Ameni. Wale walionisikiliza Radio Baraka, muda wangu umekuwa mfupi sana sana. Sijazungumza vipengele vingine. Kuna kipengele wanaongeleaga kinasema lugha ya wanandoa. Lugha ya wanandoa. Ameni. Lugha ya wanandoa. Vijana wanaita nasema lugha ya mahaba. Ukitaka kuijua lugha ya mahaba, soma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Unajua kuna watu wanasema tu kuwasifia wake zao. Alimsifia wakati anamuoa, akiwa naye kwenye ndoa amsifiaje? Yaani kabisa hawezi kumsifia. Wengine atakuwa umepika vizuri wakamanya makuta kwa wewe umeoga vizuri wewe. Wengine kama no mtikeni. Hana hata kumsifia mke wake. Asekele mama wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ameni. Ameni. Mwanamke anatafuta kupendwa. Yaani kupendwa ajione alindupagato wa Abrahamu. Hey, anaweza kusahau na kwao. Ndio maana wanawake ni rahisi sana, hata kama umemkorofisha, mmekorofishana, wanabembelezeka wanawake jamani. Ah, nimekosea bwana, nimekosea mama fulani, nimekosea, nisamehe mwenzio. Umemletea na doti ya kitenge, lakini usirudie tena, usirudie tena. Haya, twende, usirudie tena. Yaani wanabembelezeka. Haleluya. Mwanamke anatakiwa kupendwa. Umetoka kazini, pipi sio za mtoto. Hey. Jamani, zawadi ndogo ndogo tu. Fika mahali uombile bangere na abana. Haleluya. Tuko pamoja. Hata tukaranga tu, fika tukaranga tu. Umeshindaje na watoto? Ukamchuu kidogo. Asimuko kunyomoka uja tuko migwa maikisi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesogea makusudi tu nijue sasa, sijui kama abiria amechunga mzigo wangu. Alipo hapa. Kama yupo nitamuuliza maswali baada unionyeshe. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Maana naona nataka kusogea kidogo ndio mpimoti kwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanamke akikosa matendo ya upendo hajisikii. Hajisikii. Hata ukimwambia njoo huku.
Mungu ana akili kubwa. Narudia tena, Mungu ana akili kubwa. Aliposema enyi watu waume wapendeni wake zenu, anajua mwanamke anahitaji kupendwa. Amen. Hitaji la mwanamke ni kuona anafanya nini? Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wanawake wanachanganyikiwa akisikia mwanaume anatoka nje ya ndoa. Wanachanganyikiwa kweli, kwa sababu anaona ule upendo haumtoshelezi. Anaanza kujihisi. Mama mmoja ninashuhudia ndugu zangu, inaniuma, inaniuma. Mdada niliyempenda, mtulivu sana, mwalimu mmoja hivi. Iliniuma sana, alikufa kwa ajili ya pressure. Alichoniambia alisema, mchungaji, nakumbuka mume wangu alivyonipenda wakati ananioa. Alikuwa ananibeba kama mtoto mchungaji. Sasa nilikuwa nadeka. Nikikumbuka ule upendo kwamba umehamia kwa mtu mwingine, nakuta mapigo ya moyo yanakukamia mwenyewe. Alikufa kwa pressure. Ilipiga miguu mpaka alikuwa anashindwa kutembea. Nijaribu kumbembeleza, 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 kuomba naye. Akawa naenda taratibu, naenda taratibu. Baadaye nakuja kutafuta mawasiliano, ananipigia anasema, mchungaji, ungekuwa karibu unanitia moyo. Pata shida. Anakapata shida, alikuwa ananipigia simu naomba naye hata usiku. Sasa mchungaji, mume wangu alinipenda. Sasa alinipenda. Nikikumbuka ule upendo alikuwa ananilisha mchungaji. Tumezaa watoto watatu bado alikuwa ananilisha mimi. Tena saa ingine alikuwa ananipakata na kaa kwenye mapaja yake na kula. Alinipenda. Nikikumbuka kwamba ule upendo umehamia kwa mtu mwingine, nakuta mwili wote unawaka moto. Mwanamke hitaji lake ni kupendwa. Akiona anapendwa, haijalishi hata kama ndugu zako hawamtaki, lakini aone unampenda. Aone unampenda. Haleluya! Haleluya! Aone unampenda. Yaani kabisa kabisa ni rahisi kusahau kingine chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine hata kama pengine uchumi hauko vizuri, lakini grafu ya pendo lako ikiwa juu, hamaindi sana. Anasema tutapata. Maana unajua unampenda. Ajua kwenye moyo wako amekujaza yeye. Yaani akianza Yesu afuate yeye. Haleluya. Haleluya. Hili likikosekana kwa mwanamke ni shida kubwa sana. Hata ungefanya fanyaje? Yaani atakwambia endelea tu. Atakwambia endelea. Kokota mimi toka ngana. Isako nikute endelea. Endelea. Na bahati mbaya sana, mama mmoja alisema juzi, wanawake ikiera linga kitalalile kikutalalia na lori. Yaani hili naomba niongee uwazi wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanamke injini ikizima inazima kweli. Kuiwasha iko kazi. Kwa sababu injini yake inawaka taratibu. Na ikizima inazima jumla. Inazima na lengo tugaragатire bure bure heji kusima. Jumla jumla inazima jumla. Iko kazi sana kuirudisha. Ndio maana ukuta wanawake wengine mnisamee kidogo. Kuna wanawake unakuta asilimia kubwa hata wakifiwa wengi hawaolewi. Hawaolewi. Akisha sema oh, afiwa ni baba. Yaani mwili wake ni rahisi kunyamaza. Ingawa sio wote. Lakini ni rahisi kufanya nini? Mnaweza kubaliana na mimi wa baba, ni wachache wa baba akifiwa. Huwezi kuwakuta kama wako 10, utakuta pengine kama wamesimama bila kuoa pengine wawili. Lakini asilimia kubwa na uwezo wa kufanya nini? Lakini sio mwanamke, kwa sababu yeye injini yake ni rahisi kuzima. Kuna mama mmoja anasema alipokufa mume wake aliongea kama utani, watu walimwambia wewe umechanganyikiwa, ni mapema sana. Hakuwa na umri mkubwa sana. Amekufa mumewe, alimwangalia dakika ya mwisho ile wanawake. Amelala kwenye jeneza akasema, sikia, nilikujua wewe. Sitajua mwanaume mwingine mpaka nitakapolala kaburi. Nenda. Alisema hivyo hivyo mpaka amekuja kufa. Alikataa kuolewa pamoja na kwamba alibaki akiwa kijana mpaka alikuja kufa. Yaani ile kusema vile mwili ukaitikia na ukanyamaza. Unanielewa kitu naongea? Unanielewa kitu naongea? Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Enyi waume wapendeni wake zenu. Unaikuta hiyo kwenye kitabu cha Waefeso mlango ule wa 5 mstari ule wa 25 mpaka 31. Ameni. Ameni. Jambo la pili, wasiwasi wa kupata maambukizi au no. Wasiwasi wa kupata mimba na maambukizi ya magonjwa, hasa mume asiyetulia kwenye ndoa.
Au aliyekosa uaminifu. Mwanamke inachangia kushusha hamu ya tendo la ndoa. Akishajua mwanaume sio mwaminifu kwenye ndoa yake, tendo la ndoa linakufa kwenye mwili. Ile hamu ya tendo la ndoa inafanya nini? Inakufa. Lakini jambo lingine, mimba. Wale ambao viwanda vinaendelea kufanya kazi ya kuzaa watoto, si mnajua, akiwa na hofu ya kwamba nitapata mimba, hawezi kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Ubongo wa mwanamke unatakiwa aingie kwenye tendo la ndoa akiwa ametulia, asiwe na wasiwasi. Akiwa na wasiwasi, hamu ya tendo la ndoa inapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Salimia namna hii, salimia namna hii. Nimekumbana na maswali kwamba eti wengine hata wanaenda kutafuta vidhibiti mimba, hata hawaambii waume zao. Anakwenda tu huko huko anatafuta. Maana anaondoa ile wasiwasi ya kupata mimba. Muwaborea wanaume wenu. Wewe mnawaambia ukienda kunywa kileta matatizo. Amen. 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 Lakini lazima baba pia tuonyeshe upendo wa kuwajali. Na wengine wa baba sasa wanasema vidhibiti mimba vinaleta shida, hata vinapunguza nguvu za kiume. Nasikia kesi hizo ziko nyingi mitaani huko. Kwa hataki achukue kidhibiti mimba. Sasa kila mwaka mama akizaa pia kuna pointi hiyo. Mama anayezaa mfululizo anapoteza hamu ya tendo la ndoa. Akizaa mfululizo. Mwaka huu amezaa katoto kana kutenerukepo urwandulu. Anajaribu katoto kusema baba urwandulu. Amekuwa tayari huyu, amekuwa baba, mimba nyingine. Sasa kuna tutoto tu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni na mchana saa 8. Tunaongozana tutoto mpaka tutumbu tafikiri ngoma ya Wandengereko. Tuli mkeni twanda kufana vibimbi vya Waseri. Tunaenda huko mbele mbele katoto kakutilia bedi beji kandilia bedi beji. Tuzae watoto wenye afya wanaoeleweka.
Haleluya. Haleluya. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja. Tusalimiane namna hii. Kwa hofu ya kupata mimba, wasiwasi wa maambukizi ya magonjwa, unatafuna hamu ya tendo la ndoa kwa kina mama.
Lakini tatizo lingine ambalo ni sugu, na ninaomba nilishie hilo nisiseme mengine mengi. Tatizo la mama wa mama wengi hapo inachukua karibu kama robo tatu ambalo linapoteza hamu ya tendo la ndoa. Wanawake, jana niligusa mwanamke asiyefika kileleni kwenye tendo la ndoa anapoteza hamu ya tendo la ndoa. Mwingine amesema amina pale. Mbogombi. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jamani, wamama wasiofika kileleni wapo? Wapo wasiofika kileleni? Wapo? Wamama tusalimiane namna hii. Sasa ukisikia hilo mchungaji, manake tuna asilimia kubwa ya wamama ambao wamepoteza hamu ya tendo la ndoa. Kwa sababu mama asipofika kileleni haoni sababu ya tendo la ndoa. Kwa anaona kwake kama mzigo. Ndio maana katika mke wangu sasa, wewe mke wangu huyu, yaani nikimhitaji msaada tena homa. Ufundi baba, ufundi. Ufundi. Utaalamu. Hiyo mashine inatakiwa utaalamu wa kuiwasha.
Watu wanajitahidi.
Wanajitahidi. Mashine zingine haziwakali haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane namna hii. Salimiane namna hii. Lakini niseme tu ndugu zangu kwamba kwenye eneo hilo ninaomba kwamba Mungu anisaidie tuweze kufikia hapo, lakini tuangalie pia kwamba ni mambo gani pia ambayo ni ya muhimu sana kwenye eneo hili. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Na hatimaye tutaweza kuelekea kwenye eneo la namna ya kuweza kuzisimamia ndoa zetu kwa maombi. Ameni. Ameni. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Naomba tuone kipengele hiki ndugu zangu, kwamba tuone utosherefu huu unavyoimarisha ndoa zetu. Ameni. Utosherefu unavyoimarisha ndoa zetu. Nimekwambia tuna kesi mbili zinazosumbua, changamoto ya uchumi na suala la utosherefu. Ameni. Ameni.
Uimarishaji wa ndoa na kudumu kwake kwa sehemu kubwa unategemea utosherevu katika tendo la ndoa. Kwa sehemu kubwa unategemea utosherevu katika tendo la nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango
Wa 7 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari ule wa 5. Mtu mmoja nisaidie kusoma. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 5.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi.
Asante. Hebu sema tusinyimane. Hebu sema tena tusinyimane. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Naomba nirudie pointi yangu hii tena. Kila kitu ulichonacho kinachohusiana na tendo la ndoa kimetengenezwa na Mungu Mtakatifu. Unanielewa hii? Kwamba ni Mungu aliyetengeneza hisia zako za tendo la ndoa. Paulo alipoona migogoro katika ndoa, akasema kutokana na kutokuwa na utoshelevu, anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Ameni. Ameni. Na hili ndugu zangu ni la maana sana. Kukosa utoshelevu katika tendo la ndoa ni mwanzo wa migogoro katika ndoa. Hakikisha mambo risasi zinaisha zote kwenye bunduki. Usiache bunduki katoka na risasi, kabundukia watu. Ameni. Hakikisha risasi zote zinaisha. Ndio maana tunasema lazima muwe na njia nyingi za kwenda Ubungo. Sio unapanda tu kila mara Abudi, Abudi, Abudi. Pandaga tabasi ya Rungwe. Pandaga na Costa na zenyewe zinafika Dar es Salaam. Wewe ni kifo cha mende. Ndio kuna zaika kifo cha mende hicho hicho. Hata komnichea zinatumika pia. Sawa? Kwani unafikiri tukisafiri kwenye daladala mara zote tunapata sisi? Wakati mwingine sisi tunashikilia bomba. Lakini hatukuyo. Hapa tumeshika nini? Mgombile. Unaweza ukasafiri hata umeshikilia bomba. Sio lazima upate siti. Afanye umende, afanye umende. Kilo simo sikuja nyingi. Kaka kukatele mnasafiri safari moja mlihoi. Utafikiri mlibeba mafurushi hata wewe umenuna sema amen. Unaona watu nikieleza haya wananikunjia sura mwe. Mimi na ndugu. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ninachotaka ndugu zangu, isifike mahali. Nisikilize, mimi ni mchungaji. Mchungaji umesema kitu cha maana sana. Kwamba kama semina hii itaisha, bado kutakuwa na migogoro kwenye ndoa, tutapata shida. Ndugu zangu, tunachotamani tusisuguane kwenye ndoa. Mambo mengine tunasuguana tu, ambayo mimi nisema tunasuguana kijinga sana. Roho Mtakatifu atusaidie kutusemesha. Vifaa unavyo vya kusuluhisha mambo hayo. Kwa nini? Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Haleluya. Amesema mwalimu pale alisema hata jana alisema kitu kimoja chini chini tu akasema hivi. Lakini mimi ni mwalimu kabidi nikishike pia. Haleluya. Amen. Akasema wakati mwingine watu hawasemi. Hivi mimi niseme mama, umwambie mume wako akuguse maeneo gani yanayotunza hisia, unategemea nini? Unategemea nini? Utaumia kwa kuja kialo kwa kulima banino kutulia hapo. Sasa naona aibu. Kama mmoja alikuwa anaongea naye anasema, "Hey, wewe mchungaji, nianze kumwambia, hey, mimi najificha." Huyo mwanaume atakuwa baba mkwe. Danganya tu baba anajificha na sura kabisa, aendelea. Sasa huyu ndio atamwambia hata mwenzake kwamba ongeza mwendo, punguza mwendo, hata kona kidogo, achia steering ya gari. Nimekwambia raha ya mpira ni kushangilia. Hiyo ya kwenda kimya kimya haileti raha. Raha ya mpira kwamba ndio anapiga mpira na utuliza kidogo. Anapoutuliza anatafuta wapi ampasie naye. Sasa lazima hata unapoingia uwanja lazima mpira unatulizwa kidogo. Hiyo ya kukanyaga mafuta ngaja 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 ngaja. Konda. Korokoro, miguu sijui wapi. Hey! Huwezi kuwa unakanyaga umemwacha konda. Wewe huyo Mikumi, konda wa kukusanya nauli yuko Iringa. Unafika Ubungo unashusha abiria, nauli hamjakusanya. Lazima umwambie konda tuko pamoja.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Unanielewa kitu naongea? Unanielewa kitu naongea? Weka wazi, weka wazi. Kama hujui ni maeneo gani, kwenye kitabu nimebainisha. Kila kitu nimeandika. Eneo gani ambalo mwanamke linatunza hisia zake? Nia yako saidia. Mimi nasema mama, nasema wazi, na baba nasema wazi. Fanya wajibu wako. Kama mtu atakuwa na michepuko awe na michepuko ya kipepo yeye mwenyewe. Lakini usisababishe wewe. Amen. Achepuka yeye kwa uovu wake. Wewe usisababishe. Na kama kichepuka kwa uovu wake, mbingu itakutetea. Mbingu itakutetea. Haleluya. Haleluya. Tuliongea hata jana, kuna swali tulijadiliana hata jana. Ukanda wa kwetu wa mafundisho hayapo. Wachungaji mpaka kwenye makanisa hatuna mafundisho ya jambo hili. Tukifundisha tunafundisha kwa wachaji, mkumbuke Mungu, msiachane. Lakini habari ya kufundisha kwamba wakakaeje pale bedroom kule, ofisi kuu kule, mambo yakaeje, waweje, hatuna mafundisho hayo. Lakini mikoa mingine wenzetu wanao mafundisho hayo. Ndio maana saa nyingine unaweza kukuta kwamba kunakuwa na tofauti. Sasa kama wengine pengine kabla hata kumjua Yesu walikuwa na mambo ya namna hiyo. Anafika mahali anakutana na ambaye hajapitia shule ya namna hiyo. Usimdharau, ufundishe. Na wewe ambaye hujui, kubali kufundishwa. Haleluya. Kubali kufanya nini? Kufundishwa. Lakini step kwa step. Ndugu zangu, kama nimekuambia kwamba wengine anafunika na sura, hivyo mwambie huyo atasema na kwa mume wake kwamba maeneo fulani ndio yana hisia zangu. Ataweza kuongea? Nenda naye kwa step. Mbembeleze, muulize. Hivi wewe unaenjoy katika jambo hili mwenzangu, na unafurahia? Unaiona raha yake na wewe? Wapendwa, unaweza ukaniona kama mpagani nikiongea sana eneo hili, lakini limetuharibia sana ndoa zetu. Sio kwamba mimi napenda kuongea, mimi nilikuwa na aibu kuliko kawaida unavyofikiri. Nilikuwa napaliwa hata maji nikinywa hivi mtu akiniangalia. Nilikuwa na aibu hata kukutana na wenzangu, hata kama ni wanawake wawili watatu wameongoza, nilikuwa naona aibu kuangalia usoni. Usinione vile naweza kusimama mbele, ni muujiza na mimi nashangaa. Tena mpaka Mungu aliponiambia nifundishe ndoa, nilipata mtihani kweli, Mungu naanza. Kwa asili yangu mimi mtu wa aibu, usinione hivi natoa na maji. Ni muujiza nimenusuru kutikika. Haleluya. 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 Lakini niombe wanandoa, niombe. Hebu ondoa hizo aibu zako. Mimi nafika mahali napata shida sana wakati mwingine. Kwani tuwe wanafiki kwenye ndoa zetu? Alafu utakuwa mnafiki mpaka lini? Utakuwa mtumwa wa mwenzako mpaka lini? Kwa miaka mingapi? Mwingine akafikiri ni sifa na mchungaji, mimi namshukuru Mungu sana. Yaani mume wangu hata kusafiri mwaka. Sisikishe.